Tena bora hata umefika mapema, maana nimekaa hapa na kusubiri, yaani hapa toka asubuhi sijapika, sina mpango wa kupika na nina njaa hapa hatari. Nilikuwa nakusubiri uingie hapo jikoni ukanisaidia kupika nile, maana nina njaa hiyo hatari. Umesikia? Wewe. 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 Akisiani. Kisa nimekwambia kupika unaanza kuniigizia, si ndio? Wewe mume wangu. Wewe. Mungu wangu. Basi mwacheni, mtamuumiza.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Kwani mlikuwa mnataka nini?
Sisi tumekuja. Keti anaonewa sana. Keti unamtuma kazi, Keti anachoka. Keti akienda kazini amechoka, akirudi nyumbani anachoka. Keti anashindwa kuongea.
Basi simtumi tena.
Sawa, na ndo sisi tunachokitaka. Keti asitumwe. Eh? Keti asipate tabu. Keti anachoka, anahangaika kwa sababu yako kutafuta pesa, lakini pia akifika nyumbani Keti unamchosha. Eh? Unamfanya Keti anakosa amani nyumbani. Hmm? Kazini afanye kazi vizuri, Keti anachoka.
Basi simtumi tena, mwacheni basi, mtamuumiza. Si mnajua mwenzenu hali yangu tena, mkimuumiza ndo namtegemea huyo tena mwenzenu.
Sasa tuna ombi moja. Mimi naitwa Maimuna, nimekuja hapa kama mwakilishi wenzangu kina Bedui, kina Fedhui, kina Halikoto. Wameniambia nije nikwambie Keti kuanzia leo asipate shida, akirudi nyumbani atulie, shughuli za nyumbani zote ufanye mwenyewe, sawa?
Eh, ndio nimesikia.
Nasafiri, nasafiri nakwenda baharini.
Haya. Haya.
Mm. Mm. Mm.
Basi mume wangu. Mume wangu. Eh, basi haya, amka twende ndani ukapumzike. Haya, amka. Amka basi twende ndani.